Iyobo vipi?
Eh? Iyobo niko naye natamba naye au unaulizia nini hapo?
Sasa kwa nini inakuwa hivyo lakini kila siku ni hadithi tu Masha? Unaona ni sawa hii?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama mtu ajitaka kunioa mimi, nitamshika kamba?
Lakini umeonekana naye muda mrefu sana mnasapotiana sana Masha.
Hapana. Ndio haija nani? Kama tunachezeana tuko kwenye kuchezeana hamna kuoana. Maana mimi mwenyewe pia naweza nikajua ubazi wangu. Haya ni mahusiano tu ya kufurahishana, sio lazima ndoa. Uweze ukalishika jicho la mtu ukalikamata wewe tena nikakuoe, hebu tena nikakuoe. Au nimwambie kaka tena tukaoana, atakubali? Ah, ndio Iyobo mfano huyu hapa. Eh, baba si una mustache kama mume wangu.
Lakini Diamond anabariki hili.
Nilijua utaenda huko. Umesema?
Diamond anabariki swala hili wewe na Iyobo kuwa na mahusiano.
Ananiita shem lake, shemdali. Sijui umenielewa, huyo ni Diamond Platnumz, Simba, Lion, mume wake na Zuchu. Ananiita mimi shemeji yake. Yaani Mrs. Iyobo I'm here. Mke wa Iyobo namba 1, namba 2 mpaka namba 10. Bwana nimemweka shingoni natembea naye kidili kidili. Si nimeweza bwana. Lazima aniite mimi shemeji yake. Sasa Simba atakuwa na shemeji yake mwingine. Ni mimi dunia nzima.
Hivi kwa hiyo maana Masha, kwa haraka haraka labda umeplani kuzaa watoto wangapi na Moses Iyobo?
Moze nimeplani kuzaa naye kama atanioa. Baba Moze, Moze njoo njoo. Kama ikitokea ukinioa, zawadi nitakayokupa Moses Iyobo watoto 10 namzalia. Nikiwa ndani ya ndoa. Kama asiponioa simpi hata mmoja hapo.
Hiyo ni ndani ya ndoa hiyo.
Hiyo ni ndani ya ndoa. Kwa sababu yeye mwenyewe anajua huyu bwana mimi nitaachana naye nilishamwambia Moze tutaachana kwa mambo mengine, si kwa sababu umeenda umechiti. Ameenda huko amechiti ndio nimeachana naye. Sijawahi kufanya hayo mambo babangu. Huyo bwana aende akachiti. Lakini mimi bwana simuachi kwa ajili ya kuchiti. Tutaachana kwa ajili ya maendeleo. Yeye mwenyewe ananijua mimi ni mwanamke wa aina gani. Hajaenda site nitamwambia baby hujaenda site hivi imekuwaje? Labda vitu kama hivyo yani. Kuna kitu utakuwa ukaekeza, hujaenda kuwekeza, umeenda umetoa hela nusu, yani hivyo. Lakini siwezi kwenda kuachana naye kwa sababu ya mchepuko. Upo. Na muda mwingine mwanamume kuchiti ni kawaida. Hawezi kila siku akawa anakula nyama bwana na yani wali nyama na maharage kila siku. Wanaume wenyewe wewe mwenyewe umchoki hapo. Mtangazaji tunaongea mimi na wewe uchoki. Chakula kimoja kwa hiyo uchoki, sema wanaume ndio mlipoumbwa. Wanaume wote wameumbwa kuchepuka babu wewe kama ulikopo haujui. Ina maana siku akijisikia kwenda kula ugali na kuku wa kienyeji tunamruhusu. Kikubwa tu asinionyeshe kama yeye anaenda kula kuku. Ila hakuna mwanamke sasa hivi hapa Tanzania nzima anamwacha bwanake kwa ajili ya kuchiti. Ujumbe huo.
Jamani mpya sana hiyo. Basi neno moja tu kwa mashabiki zako Masha, si unajua tena.
Mimi nataka nikwambie tu mashabiki zangu nawapenda sana. Mama yenu Manyonyo niko lele lele, sina ubabaifu, Mrs. Iyobo niko hapa. Bwana ndio huyu nimemweka shingoni, nimembeba juu juu, siwezi kumwacha.